Kitwana hata nawe unaona, mafundi ni wengi sana, kazi wanohitajia.
Kwa Mamlaka ya Vyuo vya Amali Zanzibar ndicho chombo pekee kwa nchi yetu tulichokipa dhamana na mamlaka ya kusimamia na kuratibu elimu ya amali Zanzibar. Ahadi yangu kwenu kwamba nitakuwa bega kwa bega na mamlaka hii katika kuhakikisha tunafanikisha ndoto za vijana wetu na kada nzima ya ufundi wa mafunzo ya amali ili tuweze kutambulika zaidi na kuweza kufikia ndoto za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kuongeza idadi ya ajira nchini kutoka kiwango kile ambacho cha sasa na kufikia ajira ya 300,000 kama inavyoeleza ilani na mipango yetu mengine katika kada.
Wapo waliobobea wala hawakusomea, Mola kawajalia ujuzi wa kuzaliwa.
Ndugu wahitimu, sisi kama serikali tunafahamu umuhimu wa kuwatambua nyinyi mafundi wazoefu na kuwarasimisha, kwani muda mrefu mafundi mmetoa mchango mkubwa kwenye kada hii ya ufundi, lakini mchango huwa haukutambulika rasmi. Hivyo basi, kitendo hiki kilichofanywa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Kazi Duniani, yani ILO, tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwaunga mkono. Aidha, niseme uwepo wa tatizo kubwa la ajira kwa vijana hapa Zanzibar na Tanzania na duniani ndio moja ya sababu ya msingi sana iliyopelekea serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuja na wazo hili la kuanzisha vyuo vya amali kote Unguja na Pemba ili kusaidia wimbi kubwa la vijana waweze kupatiwa utaalamu wa ufundi stadi ili waweze kujiajiri katika sehemu zao rasmi watakazozianzisha baada ya kuhitimu mafunzo yao ya miaka 3.
Na wanapobahatika hiyo ajira kupata, matatizo huwakuta, shingo begani wakawa.
Ombi langu kwa wazee, vijana na jamii wajitokeze kwa wingi kujiunga na vyuo vya amali vilivyopo katika mikoa yetu yote ya Zanzibar, Unguja na Pemba.
Huwa hawaheshimiki, sababu kubwa ni vyeti. Kwa kweli hii si haki, unyonge wajionea.
Wito wangu kwa watendaji wenzangu wa mikoani, tuwasaidie vijana wetu katika mikoa na majimbo, na hususan wale wanasiasa wanaoenda kuomba kura kwa wananchi, kuwalipia ada na kuchangia utoaji wa mafunzo ya amali kwa vijana wetu hawa. Ndugu viongozi, ndugu wahitimu na wafanyakazi wenzangu na mafundi wenzangu, nafahamu kuwa kilio cha mafundi wazoefu waliopo katika taasisi zetu za serikali na watu binafsi sasa kimepata mnyamazishaji.
Ni mafundi wengi wapo wakumbwa na changamoto, maslahi yaliyopo hayatoshi twaelewa.
Mafundi hawa wamekuwa wakisikitika sana juu ya daraja zao za kazi na mishahara wanayolipwa hailingani kabisa na kazi wanazozifanya, kwa sababu tu hawana vyeti vinavyotambulisha ujuzi wao. Shirika la Kazi Duniani ILO limeweza kuwatambua mafundi hawa. Na mwisho nimalizie baada ya kusema hayo, nikushukuruni tena na niseme kwa kweli nimepata faraja kubwa leo. Niseme mimi nalipokea hilo na nakwenda kukaa na wenzangu tuone namna ya kuwapata hawa watu kwenye jamii, hususan wale mafundi ambao Kwa kweli na wao watakuwa wana hamu ya jambo hili, na naamini wakiona wenzao leo tumewapa vyeti, na wao watakuwa wamepata ari na mori ya kuja kufanya hili. Lakini
Swala hili la kutambua ujuzi uliopatikana kwa njia sio rasmi, tunasema ni moja katika hatua muhimu sana ambayo inaweza kusaidia walengwa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Hapa pameelezwa, nisirejee sana swala hilo la wengine hawawezi kupata nafasi hizi za kuajiriwa kisa tu kwa sababu ujuzi wao hautambuliki. Hautambuliki kwa sababu hawana vyeti. Kwa hiyo programu hii inasaidia hilo. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mgeni rasmi kwa leo hapa, niseme tu Shirika la Kazi Duniani ILO litaendelea kusaidia programu hii, na nishauri tu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuto kuwawacha au tunasema tusiwache nyuma hasa wale vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu. Mazingira magumu kwa hali yoyote. Kwa mfano, wako vijana ambao wana ulemavu, familia zao pengine ziko duni sana. Kwa hiyo nafikiri na hao pia tukiwashajihisha na tukiwaingiza katika programu hii pia itatusaidia kupata mafanikio mengi zaidi.
Shida inakuja hapa kazi wanapotafuta, kwa kweli wadhalilika, hawana kwa kuendea.
Ndugu mgeni rasmi, vyuo vya mafunzo ya amali vya serikali na binafsi vinaendelea kutoa mafunzo ya amali kwa vijana ili waweze kujiajiri wao wenyewe. Hilo ndio lengo kubwa. Vile vile wapo mafundi stadi wenye ujuzi tofauti ambao hawajaenda kujifunza katika chuo chochote rasmi kinachotambuliwa kama vile alivyotangulia wenzangu, isipokuwa amejifunza kienyeji zaidi kutoka kwa familia yake au katika jamii tu. Hali hii inawafanya wasiwe na vyeti vinavyotoka katika vyuo vinavyotambulika. Kukosa kuwa na vyeti kunawapelekea kupata changamoto tofauti za kupata fursa za serikalini, sekta ya utalii na sehemu nyinginezo.
Hii ni programu maalum ambayo imetayarishwa ili kuwatambua wale mafundi wazoefu. Mafundi wazoefu ni wale mafundi ambao wamepata taaluma yao ya ufundi kwa njia isiyo rasmi. Hii ina maana kuwa wamepata taaluma bila kupita katika vyuo vya ufundi. Wamepata taaluma yao ama kwa njia ya kurithi kwa wazee wao, au wamepata kutokana na kwa watu wao wa karibu, au unawezekana wamefanya kazi katika sehemu husika kwa muda mrefu. Kwa hivyo hawa ndio mafundi ambao wanakusudiwa katika mpango huu. Wale mafundi ambao wamepita katika vyuo vya aina yoyote ile, hao hawaingii katika programu hii.
Yote haya kufanyika hadi kwa hapa kufika, wapo waloshughulika kufanikisha likawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ambayo yametolewa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu ya ufundi na mafunzo ya amali. Kwa hivyo sio suala ambalo limejitokeza tu, ni suala ambalo limeandaliwa, umeonekana umuhimu wake, na ili liwe suala endelevu, ni suala ambalo linafanyika kila mwaka. Kwa hivyo limeingizwa rasmi katika sera, na ndio maana utekelezaji wake umeanza, ingawa umechelewa kidogo, lakini Waswahili tunasema kawia ufike. Hatimaye limeanzishwa na leo hii tutalihitimisha baada ya muda mfupi tujao. Kwa Kuwapa zawadi, kwa kuwapa vyeti wahitimu wetu wa mwanzo, na nakupongezeni sana ndugu wahitimu kwa nyinyi kuwa ni wa bechi la mwanzo katika kumaliza mafunzo haya. Hongereni sana.
Kwamba hivi vyeti vitatusaidia kwa maisha yetu ya baadaye tutakapokwenda.
Kwa sasa tumepata vyeti, alhamdulillah, tutakabiliana na changamoto hizi kuhakikisha tunasukuma gurudumu hili kwenda mbele.
Twaomba kwako Allahu, sikia kilio chetu, ukuze mpango wetu, uzidi piga hatua.
Jambo kubwa ni kutoa shukurani, na sisi tunashukuru kwa kuweza kujali mwaliko wetu na kuweza kuhudhuria katika shughuli yetu, kwani kama walivyotangulia watu wakasema shughuli ni watu, na ni kweli. Tulipokuwa bado hatujatimia tulikuwa tuna mashaka, kwa sababu watu walikuwa ni hafifu na shughuli ni watu. Sasa baada ya kuona watu wamefika vizuri na shughuli yetu imekwenda vizuri, tunatoa shukurani za dhati. Asanteni sana kwa kuhudhuria kwenu na kufika katika shughuli yetu hii na kumaliza katika hali ya usalama.
Wakataba usalamu hapa beti zimetimu, tunakuomba karimu, ipe mema Zanzibar. VTA oye!